Wachezaji wetu hatuna injury, wako salama, wanasubiri tarehe 15. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuruhu. Lakini mechi ya leo ilikuwa na matokeo mawili, lazima mmoja afanye nini? Apoteze, aidha ufungwe au ushinde. Kwa hiyo tumepambana, wachezaji wamepambana. Mwisho wa siku Singida ndo ametokea mshindi, amekuwa amepata matokeo. Kwa hiyo ni jambo la kimpira. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, kwa sababu Mungu alishasema ni shukuruni kwa kila jambo, kwa zuri na kwa baya. Kwa hiyo leo ametupa jambo baya, tunamshukuru Mungu. Tumepata kile tulichostahili.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani GB 64? Mnyama Simba anapoteza Tanzania kwa raha mabao 3-1. Watu mlikuwa muamini kabisa kama mnyama Simba atafungwa.
Wewe kikiona mpaka hichi chuma akijasafiri. Yaani unajua mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na time. Si umeelewa? Simba leo amekosa commitment. Si umeelewa? Swala la commitment kwa Simba leo limekosekana. Na kwa nini wamekosa commitment? Commitment inatengenezwa na morale. Morale ya wachezaji wa Simba sasa hivi imeshuka. Sio wachezaji, mpaka mashabiki, mpaka viongozi wenyewe morale imeshuka. Unajua unapotoka kugombania kitu kikubwa, sawa, nazungumza kitaalamu. Unapotoka kugombania kitu kikubwa, ukikikosa morali yako lazima ukienda kugombania kitu kidogo lazima morali yako inakuwa iko chini. Kwa hiyo Simba wana kitu kinaitwa mental fatigue na physical fatigue. Si umeelewa? Kwa sababu there are two types of fatigue. Si umeelewa? Si unaelewa ninapozungumza neno fatigue?
Nakuelewa GB, nakuelewa.
Fatigue ni uchovu, kuchoka. Sasa aina ya fatigue ziko mbili. There are two types of fatigue. Kuna physical fatigue na mental fatigue. Si umeelewa?
Leo mpaka Kiingereza GB.
Mental fatigue ni hali ya kichwa kuchoka kiakili. Na kichwa ndio kinatengeneza morality. Si umeelewa? Kwa nini Simba wamechoka kiakili wachezaji, viongozi, mpaka mashabiki wenyewe? Ndio maana unaona baadhi ya mashabiki hawakwenda Manyara, na hata wale waliokwenda ukiangalia morali zao katika kuisupport timu bado zinakuwa ziko chini, wanaenda kimazoea. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Simba kitendo cha kupoteza fainali, si umeelewa? Alafu fainali yenyewe mnaipoteza nyumbani, tayari watu kiakili, kisaikolojia, Simba mpaka sasa hivi hatuko vizuri, kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Si umeelewa? Na especially wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaopambana on the pitch. Si umeelewa? Yaani wanaona kwamba tushakikosa kitu kikubwa. Yaani hichi kidogo bado morali zao zinakuwa ziko chini. Kwa sababu wanaona hata kama tutafanikiwa hichi, bado mashabiki wetu yani bado hawatuelewi, yani wanalinganisha kwamba kile tulichokikosa ni kikubwa zaidi. Yaani wewe unakosa dhahabu hapo unaenda kupambania nini? English gold. Pure gold unaikosa. Hapo unaenda kupambania English gold.
English goal ni nini GB 64?
Yaani English gold ndio mashindano ya FA. Si umeelewa?
GB.
Pure gold ni ile kombe finali ya shirikisho. Umeikosa sasa ile dhahabu. Huwezi ukapambania English gold hata mara moja.
Kwa hiyo kusema Young Africans ni English gold wanaocheza.
Hii ni English gold kwa wao, sio English gold kwa sababu wao ndio mashindano yao mwaka huu wametoka robo finali, hata robo finali hawajaingia. Kwa hiyo wao bado hawajapambania kitu kikubwa, kwa hiyo morali yao iko kawaida. Unaona? Sasa hivi wanapambana ili kuwaweka sawa nini mashabiki wao. Lakini kikubwa, yani wachezaji wa Simba mental ability zao zimekuwa exhausted, zimechoka. Umeona? Ndio maana wachezaji hata hali yao kiupambanaji inakuwa iko chini. Ukija physical, Simba amecheza mechi back to back ndani ya wiki mbili, karibuni mechi 8. Si umeelewa? Yaani ndani ya siku 16 Simba amecheza mechi 8 au siku 20. Hata Ulaya hiyo hakuna. Kuna msemaji mtaalamu wangu mmoja, yeye anasema Ulaya wanacheza mashindano mpaka 6. Sasa angalia Ulaya wanacheza kwa muda gani? Hayo mashindano wewe unasema wewe. Leo unapozungumzia Carabao, mtu anacheza anakaa miezi miwili ndo anacheza. Carabao ligi inaanza, tuna Carabao inaanza. Si umeelewa? Ukiangalia FA yao, ligi inasimama, watu wanacheza FA. Si umeelewa? Ukija kwenye ligi lazima mtu apate masaa 72. Wanafuata sheria na kanuni za mpira unasemaje? Sasa sisi hivi Ulaya ushawahi kuona siku mbili mtu anacheza mechi?
Mlisema Michael Kipana GB.
Hata uwe na kikosi kipana cha aina gani? Sawa, katika timu lazima kuna kuwa na wachezaji tegemezi ambao wanaweza kukupa matokeo muda wote. Sawa, na winning team never change always. Huwezi ukacheza mechi. Wameanza wachezaji wa Simba fatiki imeanzia kwenye viporo 4. Siku 8 mechi 4. Wanatoka hapo wanaingia kwenye finali.
Mechi mbili. Umeelewa? Watokapo wanakuja na hawa Singida. Mechi ilikuwa yaani ina high intensity. Watokapo siku tatu unaenda unarudiana nao tena. Umeelewa?
Wanasema yule alikuwa risasi, ndio maana Simba Sports Club mlipata pointi 3 na bao 1 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Leo hii Arajiga mnyama Simba wameondolewa kabisa. Kumbe Arajiga anasimamia sheria 18 za soka.
Kwani goli alifunga Arajiga? Sikafunga nani? Nani assist imetoka kwa Jincha Zaua? Goli alifunga nani? Joshua nani? Alifunga nani? Striker refu kuliko wote, Mutale. Si ndio? Mukwala si ndio alifunga? Sasa wewe unataka kuniambia goli alifunga nani? Alifunga Elisasi? Ni maneno tu ya upande, maneno ya upande wa pili.
Mnabebwa. Mnabebwa.
Sasa kubebwa si tungebebwa na leo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa sisi tunazungumza kitaalamu. Simba wachezaji wamechoka kiakili na wamechoka kimwili.
Nani alaumiwe GB64 mnyama Simba kutolewa katika kombe la CRDB Federation Cup na kombe la shirikisho barani Afrika?
Hakuna kumlaumu kwa sababu ndio utaratibu na ratiba ya ligi yetu. Sawa, the way ilivyokwenda ligi imechelewa, ndio maana TFF wanaforce. Umeelewa bwana, Simba amalize viporo vyake, ligi ipate kuisha katika muda nini? Muda mwafaka. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote.
Umemkimbia mtani wako Young Africans.
Sasa sisi na wao nani anayekimbia?
Umemkimbia
Ngoja, anayesema hatuchezi nani?
Young Africans.
Hichi ni chambo anavutiwa. Umeelewa eh?
Huku umejiondoa.
Hichi chambo anavutiwa, njooni. Sawa, waje tarehe 15 alafu atakiona cha mtema kuni. Simba si mbovu. Si wamefungwa na Singida leo, Simba mbovu. Na Singida kama watachezesha kikosi chao hichi hicho akikaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga hawana uwezo wa kuifunga Singida. Si umeelewa eh?
Yanga hii
Lakini utashangaa akikutana na Yanga, namba 8 Marouf Tchakei unaweza kuwa anacheza fullback, namba 6 akaenda kucheza namba 10, yani timu inavurugwa vurugwa, wengine watakaa nje kama ile mechi ya ligi ya mwisho iliyotoka.
imekuuma, lakini GB kutolewa.
Haiwezi kaniuma kwa sababu kuna kitu kikubwa
Malengo ya Simba yamepotea.
nilichokuwa nakitarajia. Nimetoka kupambania pure gold. Nimeikosa, sasa itaniuma hii English gold. Haiwezi kuniuma.
Moja ya kauli Mwalimu Fadlu Davids alisema kombe la shirikisho atabeba, CRDB Federation atabeba, ligi kuu atabeba, lakini imeshindikana. Makombe mawili yote mchachukuliwa. Imebaki kombe moja tu, ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans yupo kileleni. Mnaweza kucompete sasa kwenye ubingwa?
Hakuna mwalimu ambaye unaweza ukamhoja kwa kwambia timu yake haiwezi ikachukua ubingwa na wakati anaona yeye ana uwezo wa kuwa title contender. Kwa hiyo hayo ni masuala ya kawaida sana wa mahojiano kati ya mwalimu na waandishi wa habari. Hawezi kukwambia kwamba sitaweza kubeba, atakuwa sio mwalimu huyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
GB, hadi sasa hivi kama umeweza kuzungumza hapo, mmepoteza makombe mawili, kombe la shirikisho barani Afrika, sasa hivi kombe la CRDB hili hapo chini. Unadhani kombe la NBC mnaweza kulichukua hili? Mmepoteza misimu mitatu mfululizo.
Kombe la NBC bado ligi inaendelea, sawa na mtani anaongoza kwa pointi moja juu, sisi tuko nyuma yake. Na mechi ya maamuzi ni mechi ya tarehe 15. Yaani hiyo ndio itakayoamua nani bingwa. Kwa hiyo mimi sina shaka lolote, na ndio maana unamuona mtani anagudema gudema, mara anakwambia tunacheza, mara hatuchezi. Sasa hivi anang'ang'ania, mara wameongeza ng'oo. Kwa hiyo sisi tunawasubiri, hatuna shaka wachezaji watakuwa washapumzika, washafanya relaxment ya mwili, kiakili. Walimu wetu wa saikolojia wafanye sawa walimu wao vizuri ili waweze kuwapambania wachezaji wawarudishe mchezoni. Tangu Simba ipoteze mechi ya fainali, nadhani kisaikolojia Simba bado haiko vizuri. Wawajenge wachezaji kisaikolojia. Tarehe 15 ndio siku ambayo itaamua nani bingwa.
Tuzungumzie kiwango cha Ally Salim Katoro baada ya kufanya mistake ambayo mnyama Simba ameweza kuadhibiwa.
Ally Salim Katoro ni golikipa mzuri, isipokuwa kwenye footwork hayuko vizuri. Na hata wewe mwenyewe umeona, sawa eh? Kwenye footwork magolikipa wengi wa Tanzania hali yao ndio zile zile. Uwezo wa kudaka mkubwa nao. Kafanya save mbili za maana kabisa ambayo tulikuwa tufunge. Lakini mpira karudishiwa, sawa eh? Yaani yeye mwenyewe sijui amefanya fanya vipi, ameenda amempa tena adui, adui akafanya nini, akairobu, tukafungwa goli. Kwa hiyo kwenye footwork hayuko vizuri.
Ni wakati sahihi Aishi Manula kurudi kwenye lango la Simba Sports Club?
Hapana. Sawa, mwalimu yeye ndo anafanya nini, ndo anayejua. Sawa, na kufungwa kwa Ally Salim leo sio kwamba eti ndo tayari umtoe mchezoni Ally Salim. Ally Salim bado ni kijana mdogo. Na kashaifanyia Simba makubwa. Ameshadaka mechi ya robo finali, sawa, ya African Football League mechi zote mbili. Ameshadaka vile vile mechi ya nini? Mechi ya robo finali na Wydad Casablanca. Na amesha ndo golikipa pekee mpaka sasa hivi ndani ya Simba ambaye hajafungwa mechi ya dabi. Hajafungwa goli hata moja na Yanga.
Si umeelewa? Zaidi ya magoli ya penalti, lakini kufungwa goli on play Ally Salim hajafungwa. Kwa hiyo huwezi ukamtoa mchezoni Ally Salim.
GB, mkiwa mnaelekea kwenye huu mchezo ambao leo mmetolewa kwenye hii michuano, kuna mengi yaliibuka mara baada ya mchezo wa ligi ambao mlicheza na Singida, ikionekana kwamba mnabebwa sana na vilabu takriban vitano, ikasemekana wametuma barua TFF na bodi ya ligi kwamba kama mambo yataendelea hivi watajitoa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Yote ni sababu ya Simba. Ni kweli Simba mnabebwa kiasi hiki, na leo inaonekana kama mmekutana na refa ambao hajawabebwa, ndio maana mmepoteza mchezo.
Arajiga washachezesha mechi nyingi za Simba na Simba kapata matokeo. Na hivyo vilabu vilivyoandika barua kwamba Simba anabebwa, wao kama wangekuwa wanataka uhalisia wa ligi kwanza wangeanza kupinga udhamini wa vilabu 9. Yaani mimi ndio ningeona kweli ni watu wa mpira na wanaitakia mema ligi, lakini sio kwa Simba. Na ukiangalia timu zilizoandika barua ni hizi timu zote ambazo zinaambatana nani na Young Africans. Wote wamedhaminiwa na mtu mmoja, ni timu za mtu mmoja. Kwa hiyo mimi sishangai na wala sioni ajabu. Si umeelewa? Lakini swala la kusema tu kwamba Simba anabebwa waandike barua watasusia ligi, hii ni ubao bora part 1, ubao bora part 2 mwakani. Wanaweza zikachezwa mechi 5 tuna ligi ikasimama wakasusa wote.
Ligi bado haijatamatika GB, lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Simba mabadiliko yakifanyika kidogo, hali inakuwa mbaya kwa upande wenu. Hii inamaanisha kwamba mnahitaji wachezaji wenye quality kubwa ambao itaweza wakiwa nje na walioko ndani kuwa na ubora mkubwa.
Hiyo kwenye timu yoyote. Simba anajenga timu. Kwa hiyo huwezi ukajenga timu ukapata wachezaji 30 wote wenye viwango vya kufanana. Ila unapoendelea kufanya maboresho ndio utapata aina ya timu unafanya nini unaoitaka. Kwa mfano Simba ile akina Miquissone imetengenezwa ile takriban miaka 6 mpaka ikapatikana Simba ile akina Miquissone. Yeyote anaoingia anaenda anakupa kitu. Kwa hiyo Simba hii imeanza kutengenezwa msimu huu, basi msimu unaokuja maboresho yatafanyika, kwa sababu mwakani Simba sio kwamba anaendelea kujenga timu, anaendelea sasa kuboresha. Kwa hiyo katika maboresho ndio utapata hicho kikosi unachokitaka wewe. Utawaacha wale waliokuwa viwango vyao viko chini, utaleta wengine ambao waliokuwa wazuri, wataungana na waliokuwa wazuri, utapata kikosi kilichokuwa bora. Na wana Simba wote wanatakiwa watambue Simba inatengeneza timu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Na tumepoteza hii mechi kwa sababu timu ina fatigue. Ina physical fatigue na ina mental fatigue. Wachezaji wamechoka kiakili na wamechoka kimwili. Huwezi kupambania kitu kikubwa ukakikosa afu uje kupambania kidogo ufanikiwe. Kwa hiyo ni vitu vya kitaalamu. Kwa hiyo tuwaachie walimu, tuwaachie viongozi waendelee kupambana na timu, waendelee kuitengeneza timu yetu. Yaani hicho ndio kikubwa. Umeelewa? Kwanza tumepata bahati, unatengeneza timu unakwenda mpaka fainali ya shirikisho. Unatengeneza timu mpaka sasa hivi unapambania ubingwa, unashika nafasi ya pili. Tofauti ni pointi moja, unafika mpaka nusu fainali ya kombe la nini? La CRDB Federation. Kwa hiyo Simba bado, sawa, mashabiki wa Simba wote tutulize vichwa vyetu, tuachie uongozi pamoja na benchi la ufundi watutengenezee timu. Wala wasiwe na wasiwasi na Simba yao, wanywe mtoni, nyama zinakuja, utazikuta chini.
Asante GB.
Asante sana.